Mama Mzachema, umeacha alama kubwa sana katika mgongo wa ardhi na mnawakilisha vyema. Wanafalsafa wa Kimakonde wanasema lichinga la ngwelu akala la ngwelu. Mlima wa buibui anaweza kupanda na kuudiriki ni buibui mwenyewe, kwa sababu yeye ndo aliutengeneza, anajua kanuni na desturi zake. Hakuna mjanja yoyote atakaweza kuingia, ila lazima akwame tu.
Duma.
Moja ya njia ambazo tuko nazo nchini Tanzania, wacha leo niwapitishe kadhaa watakaoweza kufika iliyofike. Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere anazungumza mwaka 1962, kujielimisha ni kutafuta ukweli wa mambo, na elimu bora ni ya kupambanua mambo ya kweli na kuweza kuambatana nayo, lakini kupambanua mambo mabaya na kuweza kuyaepuka. Wakati rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi anasema watakaosoma habari zako. Benjamin William Mkapa anazungumza Mei Mosi 2001, anasema hivi punde nimetoka kutoa zawadi kwa wafanyakazi bora, nami ninaungana nanyi katika kuwapongeza ili wengine waweze kujifunza kutoka kwenu. Wakati Dr. Mrisho Jakaya Kikwete anazungumza, hakuna haja ya kuridhishana uadui wala hakuna kutengeneza adui wako, jaribu kuishi na kila mmoja vile alivyo. Rais mwenye dhamana ya nchi Dr. John Pombe Magufuli anazungumza, anasema Tanzania tunaweza. Tunapoyafanya haya tunafanya kwa sababu tunaweza, na haya yote ni faida yenu kwenu, nikiwa kama rais wa wanyonge. Anayezungumza hapa ni Gabo Zigamba, miaka 10 ijayo. Thank you.